Awali ya yote, naomba kuomba radhi kwa kuwa sikuwataja kwa majina. Sina nia mbaya ya kupuuza nafasi zenu. Jambo la pili, namshukuru Mungu kwa fursa aliyenipa ya kuwa hai tena. Nilikuja hapa nikiwa sijifahamu, lakini sasa najikuta najifahamu. Namshukuru Mungu kwa tuza aliyonipa. Namshukuru kwa zawadi na baraka ya madaktari na wanataaluma wa afya, na pia nawashukuru wote walionihudumia. Huduma niliyopata ni huduma tukuka. Huduma hiyo aidha inatoa shukrani kubwa kwa serikali, kwa namna ya pekee kwa rais wetu kwa kukubali kutoa ndege ya rais kunipatia huduma ya kunisafirisha ili kufika kupata matibabu hapa KCMC. Sorry. Hapa Moi. Ninaona kwamba ni favor ambayo sisi sikustahili. Basi Mungu aendelee kumbariki rais, aendelee kuibariki kazi yake na kumwezesha kudumu katika yote yaliyo mema kwa ajili ya usitawi wa taifa letu. Nawatakieni nyote kila la heri na baraka.
Shukuru serikali yetu kwa kuboresha vifaa na huduma katika hospitali yetu ya Muhimbili. Sasa hivi hizi operation niwaambieni kwa hakika, miaka ya nyuma sasa hizi tungekuwa tunasema Baba Askofu labda yuko sijui wapi Ulaya, India, Afrika Kusini kwa kesi kama hii. Sio kwa sababu hatukuwa na madaktari bingwa, bali vifaa vilikuwa havitoshelezi. Hata daktari bingwa usipompa vifaa anasema tatizo naliona, nahitaji kifaa fulani ili nishughulikie, hiki kifaa sina, siwezi kupeleka mkono wangu. Lakini sasa hivi katika hospitali yetu hii ya Muhimbili na taasisi zilizomo humu ndani zina vifaa vya kisasa vinavyoweza kushughulikia magonjwa ambayo miaka ya nyuma ilikuwa ni lazima mtu upelekwe nje ya nchi. Kwa natoa shukrani za pekee kwa Wizara ya Afya na Serikali ya Jamhuri kwa kuboresha huduma, vifaa tiba na miundombinu mingine ya kimatibabu katika hospitali yetu hii ya taifa na taasisi zake, na hivyo kutupunguzia sisi wananchi gharama na pengine hata usumbufu, maana kumsafirisha tu kupeleka mbali, nauli na nini, zote hizo tukiwa hapa nyumbani gharama inakuwa ni ya unafuu sana. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa Watanzania na watu wote, siwezi kuambia njooni Muhimbili, maana Muhimbili hatukaribishani huku. Niwaambie tu kwamba mnapokuwa na wagonjwa wenu, haijalishi wanaugua magonjwa makubwa kiasi gani.